Sasa hizi jamani.
Salama.
Meneja. Tairi ya boti imepata ajali.
Daudi. Isco.
No.
Mnaendeleaje?
Endelea vizuri na tupo tunaendelea na majukumu ya ofisi.
Poleni na majukumu. Maana ningetegemea sasa hivi mngekuwa majumbani mwenu huko, lakini kutokana na swala ambalo liko mbele yetu mpaka sasa hivi bado mpo kazini. Kwa hiyo nawapongeza kwa hilo. Swala lililoko mbele yetu hapa ni swala ambalo nilishawahi kuwagusia. Mnakumbuka nilishawahi kuwaita nyinyi wawili kama wafanyakazi bora katika kampuni yetu Royal International School hapa, na jambo ambalo limenifanya leo niwaite hapa ni kutaka kusikia kutoka kwenu mawazo yenu. Hivi nyie mnafikiria kuhusu nini? Tufanye nini ili tuweze kuondokana na hili tatizo?
Boss, kiukweli hili jambo hatuwezi kuliendea pupa kama hivi tunavyofikiria, na kama angetugaia muda ingekuwa ni vizuri. Kwa hiyo maana hatuwezi kuliendea pupa kwa hivi boss, tupata muda tutarekebisha likakaa poa. Kwa hiyo tugaie tu muda boss, kila kitu kitakaa sawa.
Swala la muda halina shida. Hebu Daudi, na wewe una lipi la kusema?
Mimi nafikiri bosi, kutokana na swala imekuwa ni gumu kwetu. Nafikiri labda angeuza shule.
Kuuza shule, hii ndo ajira yetu. Tukuuza shule maana yake na nyinyi hampo tena kwenye hii ajira. Kwa hiyo hebu hili swala la kuuza shule hebu tuliache kidogo. Japokuwa serikali bado sasa hivi imekuwa inanifuatilia sana. Lakini swala la kuuza shule hebu tuliache kwanza. Tuangalie tunaweza tukatumia njia ipi nyingine ili kuondokana na hili tatizo. Kama Yesu alivyosema hapo kwamba hebu angalau niwape muda. Na mimi naona angalau ningewapa muda ili mzidi kuliangalia kwa undani, mlichakate vizuri, angalau mje na solution ambayo kidogo itakuwa na manufaa kwetu. Na mimi nawaamini sana. Nimewachagua nyinyi makusudi. Nyinyi ndio wafanyakazi bora katika shule hii Royal International School. Yaani nyinyi ndio wafanyakazi bora. Nimewachagua makusudi na naamini hamwezi mkaniangusha.
Basi sawa boss, sisi ningependa kukuahidi kwamba hili jambo wala usiwe na wasiwasi. Tutalifanya vile ambavyo unataka na kuhakikishia kwa 100% litakaa straight na kila kitu kitakaa sawa.
Zile project kama tulivyofanya hujaniletea document. Najua bosi wangu alikuwa anaulizia kweli. Alikuwa anaulizia, na zile kitu niliseti nitakamilisha leo, akija akiulizia sijakamilisha. Ndio hizo uniletee hizo document, ninazihitaji haraka. Lini utakamilisha hizo document? Jumatano, hiyo kweli Jumatano naulete kweli.
Sasa hizi jamani.
Salama.
Meneja. Tairi ya boti imepata ajali. Tairi ya gari ya wanafunzi imebasti.
Bwana umeongea vizuri bwana. Tairi ya boti au tairi ya gari?
Tairi ya gari. Eti tairi ya boti. Gari la wanafunzi kupata pancha.
Gari ya wanafunzi imepata pancha?
Eh.
Sehemu gani?
Malikubuli.
Okay. Ngoja tuna clear sasa hivi. Ngoja tusolve tatizo.
Naomba ufanye haraka
Ah, okay, haina shida. Ngoja nisolve tatizo kisha
Tairi ya meli, tairi ya gari.
Anasema gari ya hebu sign hapo. Matias.
Naam.
Hakikisha basi unashughulikia mikataba yote naye kama boss.
Nashukuru. Muda wa
Okay.
Shikamoo dada.
Marhaba.
Samahani dada, nilikuwa namuulizia kakaangu.
Kakako?
Ndio.
Wewe unaweza kaa na kaka kwenye ofisi hii? Kwanza umewezaje kuingia hapa unatia kinyaa, unanuka? Yaani kitu vingine jamani. Hivi hujaona sehemu nyingine umeona hapa tu?
Bwana.
Hebu toka bwana, unatia kinyaa. Kinatia kinyaa.
Dogo mjo.
Hebu msikilize mtoto na wewe.
Yaani Rose ana tabia mbaya nyingi.
Kimeingia kichafu.
Yaani umekuwa na tabia mbaya.
Madam. Madam Rose.
Jamani, tusikilizane kidogo kwanza. Unajua yani madam unakuwa unakosea. Sasa madam unatakiwa msikize shida yake ana shida gani. Sasa ukimkatia hivyo mtoto inakuwa sio vizuri.
Kimeingia kichafu kichafu bwana, kinatia kinyaa. Ah, usiwezi.
Ah, jamani madam, wewe una mtoto kweli jamani?
Jamani, ngoja mimi niongee, ngoja mimi niongee naye, ngoja niongee naye.
Masudi.
Afadhali.
Mr. Masudi.
Rose unazingua.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Ah, bora meneja umekuja bwana. Mimi uvumilivu umenishinda bwana. Saa ngapi sasa hivi tunasubiria kikao, mabosi wenyewe hawajafika. Watu tuna familia zetu tunatakiwa tukazione.
Mimi nadhani taarifa ya kikao kuchelewa nishaitoa. Afu kwa muda uliobakia ni sekunde kadhaa tu zimebakia, kikao kinaweza kwenda kuanza.
Haya mambo ya kucholeshana bwana. Tushamaliza kazi, baada mje tumalize kazi, yani hatuelewi tunachokisubiria hapa. Eh? Bosi mpaka sasa hivi hajafika. Bosi hatujui yuko wapi.
Gari ishawaka.
Tupo hapa tunafanya nini sasa? Grace. Una familia yako, umeolewa, watu tumeoa. Tunatakiwa tukaone watoto.
Kumbuka hii kazi ndio imetuweka hapa.
Ah, hata kama kuna muda wake.
Hii ndio inafanya hiyo familia yako iishi vizuri. Kwa hiyo tuwe wapole.
Ona unge. Ndio maana baada ya kusaini kazi kuna muda wa kuondoka. Kuna muda sasa hivi saa ngapi? Simu yako inaonyesha saa ngapi?
Ndio maana akasema kikao.
Saa 4 hii.
Sasa wewe Tolu hapo unachobata ni kitu gani? Wakati si wenyewe wengine tunanyonyesha lakini tumesubiri kikao hapa. Wewe hapo unachohangaika ni kitu gani?
Sasa ndio waamini hapa usaminiwe. Yaani mtu athamini mtoto wako. Ungekuwa sasa hivi unamnyonyesha mtoto wako kule nyumbani.
Eh bwana, mimi naishi kazi.
Umekaa na mume wako unaongea. Unajua kitu gani kitaendelea kesho?
Gari ishawaka.
Samahani.
Samahani gani ya kinafiki Manikebei?
Ala, sikiliza. Sikiliza. Mimi na imani Mrs. Grace kashamaliza kila kitu. Sina haja ya kuendelea kujielezea.
Mimi naongea mtu anaenda kukaa kule. Baada ya akatilie bosi atakuja saa ngapi anaenda kukaa, inakuwa tunadharauliana.
Habari zenu? Poleni na majukumu. Niwaombe radhi kwa kuchelewa kidogo. Nimepata udhuru kidogo hapo, sema nilimpa manager taarifa. Nadhani ilifika.
Bila shaka.
Jambo lililotukusanya hapa, kampuni yetu imekuwa na changamoto kidogo. Kumekuwa na anguko la kiuchumi ambalo limenifanya niwe na mawazo ya kufikiria kuwapunguza baadhi ya wafanyakazi ili kampuni iweze kwenda mbele. Lakini kila ninayemwangalia kwa kweli inaniuma sana. Yaani sioni mtu wa Wa kumuondoa yupi ni muache yupi, kwa sababu kila mmoja katika kitengo alichopo hastahili kutoka. Kwa hiyo nimechekecha nikaona nitumie wenzenu, nikawapa challenge fulani wanisaidie ili tuweze kujua watu ambao wako radhi kufanya kazi kwa bidii ili wanufaike na kampuni inufaike. Na jambo hili limefanikiwa. Kama mmeona siku mbili tatu hapa kulikuwa kuna vikao vinaendelea hapo, nadhani nyinyi ni mashahidi. Japokuwa nimesikia kuna watu walikuwa hawakuridhia kabisa hivi vikao, na wengine wamekuwa watovu wa nidhamu kabisa mpaka kwa viongozi wao kama manager ambaye mimi nikiwa sipo yeye ndio kiongozi. Jambo lingine, kuna siku mliona kuna kijana mmoja alikuja ofisini akimuulizia kaka yake, lakini cha ajabu majibu niliyopata ni kwamba alipata matusi ambayo sio size yake. Sasa ikiwa unaweza kumtukana bosi wako ambaye mimi kama sipo yule ndio bosi wako, ikiwa unamtukana bosi wako, vipi kuhusu wateja ambao tunawategemea ili kampuni yetu iweze kwenda? Alafu siku hizi ambacho hamkijui, mabosi hawataki kujionyesha. Anaweza akaagiza tu mtu from nowhere ili ajue kwamba ile kampuni inaendaje. Sasa kwa maana hiyo baada ya kufanya upembuzi wangu vizuri na baadhi ya watu miongoni mwenu hapa ambao niliwatumia, kuna wenzetu hapa inabidi tuachane nao, kwa sababu kama unategemea kampuni kunufaisha, na wewe inabidi unufaishe nini? Kampuni. Kampuni yetu kama mnavyojua ni kwa ajili ya kuwalea vijana ambao tunawategemea katika taifa la kesho. Tuwalee katika elimu, maadili na mambo mengine. Kama shule yetu hapa, kama juzi nilisikia kulikuwa kuna changamoto ya gari ilipata pancha sehemu fulani, lakini nasikia lilileta mzozo sana hapo ofisini. Sasa masuala kama haya, alafu kama wewe kiongozi unaposikia kwamba kuna mtu ambaye katika shule ambayo tunasisitiza maadili, alafu kuna mtu ambaye hana maadili, ambaye ana uwezo hata wa kutomheshimu meneja wake, nadhani mtu kama huyo hastahili kuwepo katika kampuni yetu. Kwa maana hiyo, wafuatao kuanzia leo sio wafanyakazi wenzenu.
Anahema, anahema, anahema.